Mambo vipi? Naitwa Masoud. Kama kawaida naingia kwa mafundi hapa, lakini nikipata nafasi vile vile nitapiga story kijiweni na baadhi ya mafundi, kwa sababu kuna vijana wengine ambao umri wao ni mdogo, nataka niwacheki vile vile. Yote ni kuangalia namna ambavyo watu wanapataje fedha, wanaziwekaje fedha, wanatumia vipi fedha, lakini pia wanakopa kopa vipi. Twenzetu.
Mambo yako bien, okay. Maisha ziko sawa, yani coming all the way. Ila mambo yako bien, all day.
Bwana hodi hapa. Mambo vipi? Shwari. Fundi. Bana, shati nimerudi nalo hili.
Ndio.
Zuri, kila kitu kiko safi, lakini naona kama limekuwa pana sana. Sasa nataka lini tight.
Lipunguze kidogo angalau upana kidogo.
Lipunguze hewa.
Hamna shida.
Na naweza kulisubiri hapa hapa. Si ndio?
Utanipa muda kama dakika 5 hivi.
Dakika 5 sina, niko fresh.
Sawa, ngoja ukabidhi kwa dogo hapa.
Nitasubiri.
Tufanyie mambo hapa.
Huyu.
Huyu hapa.
Mbona naona kama mdogo dogo?
Au mdogo lakini mambo yake makubwa.
Haiwezekani.
Namkubali sana.
Ngoja nimchokoze. Bwana unaitwa nani?
Abe.
Abel. Safi, una miaka mingapi Abel?
Mimi miaka 18.
18. Kuna posho unapata?
Eh.
Kwa mwezi au kwa wiki?
Kutokana na kazi nayoifanya. Kwa hiyo ukifanya kazi moja ndo nalipwa.
Aha. Kumbe malipo yako ndio kutokana na kazi unayofanya. Sasa hakuna kunyang'anyiana kazi kweli?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Hamna. Bwana wewe unaitwa nani?
Ramson.
Ramso. Ramso ana miaka mingapi?
19.
19.
Yeah.
Na yule pale bwana wewe unaitwa nani?
Kapa.
Mkapa. Una miaka mingapi?
19.
19. Kwa hiyo kwa nguo moja unalipwa kama kiasi gani?
Nguo moja. Suruali tunalipwa 4,000.
Unaweza ukatengeneza suruali ngapi kwa siku?
Kwa siku naweza nikatengeneza mbili au tatu.
2 au 3. Kwa mfano wewe kwa kiwango cha chini kabisa, kwa mfano amko vizuri, unatengeneza kiasi gani?
30 au 20 hadi 25.
30 hadi 25. Kimechanganya wiki kweli za sikukuu zile
Kwenye siku za sikukuu kuna utofauti.
inapanda.
Yeah.
Unaweza kafika mpaka ngapi unatengeneza?
Hadi 40.
Hadi 40.
Ndio.
Okay. Abeli, una simu? Umeipata lini?
Nani mimi? Na siku nyingi sana.
Fedha zako unaweka wapi?
Hela
Unahifadhi vipi?
zangu nampa kaka au dada.
Unampa?
Kaka.
Kaka yako unaishi naye? Tangu umeshaanza kuweka una kiasi gani mpaka sasa hivi?
2,000.
Ramso, wewe lako ni ngapi?
Hela yangu anamtumia mama.
Sijakuelewa, unamtumia kivipi?
Yaani siwezi nikakaa na hela kiufupi. Mimi nikikaa na hela ni mtumiaji sana wa pesa.
Wewe mtu wa matanuzi. Kwa hiyo mama ndo anaweka.
Yeah. Yeah.
Unamtumia kwa njia ya simu, unamtumiaje?
Kwa njia ya simu.
Kwa hiyo Ramso, huweki akiba
Akiba mimi kama mimi naweka lazima nijiwekee kwa sababu mimi ni binadamu.
wewe mwenyewe.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una kiasi gani?
50,000.
50,000.
Ndio.
Lakini ikitokea dharura unatumia hiyo hela.
Yeah.
Ndoto zako ni nini, Abel?
Mimi ndoto yangu ni kuendelea mbele kwenye ufundi.
Kwenye nini? Kwenye ufundi.
5.
Kuwa bonge la fundi na kuwa na kiwanda chako. Ramso, wewe plani zako zikoje mbele? Yani mipango yako nini unafikiria? Fursa kuzitafuta na kuwaje?
Plani zangu mimi kama alivyosema tu Abeli kwamba kila mtu anahitaji siku moja na yeye awe na miliki ofisi yake.
Kiwanda chake kama hivi, si ndio?
Yeah. Naam. Ndio.
Unadhani fedha za wewe kukuwezesha kufanya hilo jambo unaweza unategemea hizi shilingi 50,000 50?
Kwa sababu lazima nitegemee, sina sehemu nyingine.
Hakuna namna nyingine. Hujawahi kusikia chochote kuhusu mikopo, mitaji, watu kuwezesha mitaji?
Aisee, mimi naogopa sana mikopo ndugu yangu.
Kwa nini?
Sasa nitachuaje mkopo hapo sina kitu chochote cha zamani?
Wewe hujui watu wakikopa wanafanya fanyaje?
Kwa kweli sijajua. Ndio maana sitaki hata kusikia kwanza habari za mikopo.
Wewe una miaka 18 lakini unaenda kwenye, yani tayari ushakuwa mtu mzima. Yaani vitu kama mtaji utaupata wapi? Unategemea kupata wapi mtaji?
Mtaji nitaupata hapa.
Hapa hapa kwenye kuzidunduliza hivi hivi. Umeshawahi kusikia kuhusiana na mikopo, taasisi zinazotoa mikopo?
Nishawahi kusikia.
Umeshawahi kufuatilia?
Hamna.
Kwa nini?
Mimi sipendagi.
Kwa nini hupendi kukopa?
Unaweza ukakopa na ukakuta kwa baadaye wewe hicho kipato ambacho ulitegemea ukipate na ukafeli. Na ukakuta imekuletea madhara ambayo usingeyategemea.
Ramso na Abeli kimtindo wanaiogopa mikopo kwa sababu wanahisi inaweza ikatokea akashindwa kufanya marejesho. Abeli.
Ujue bwana, pesa bwana unaweza ukachukua na ukapata hiyo hela ambayo umeenda kukopa kule, ukawaza kuirudisha, ukaona kingine bwana, bora nifanye kitu kingine kitamu zaidi, na ukakuta baadaye kile ambacho umetamani ukifanye baada ya kwenda kurudisha kule, ukakuta kimefeli, baadaye ndo unakuta inakuletea madhara mengine.
Aha. Marhaba. Kwa hiyo Abeli ametufikisha sehemu ambayo anasema unaweza ukakopa hela alafu bahati mbaya au hata kwa makusudi ukafanya kinyume na ile mipango uliokuwa umeiweka pale mwanzo. Na hili ndio tatizo ambalo inawezekana vijana wengi sana linawakuta. Kaka anakulipaje? Anakulipa cash.
Nani kaka?
Anakupa hivyo, akupi kwa simu. Ramso
Nakupa keshi.
cash. Na ukichukua cash wewe unaingiza kwenye simu yako unamtupia mama.
Ndio.
Mama anaiweka kwenye simu au anaiweka cash?
Anaiweka kwenye simu pia.
Anaweka kwenye simu.
Yeah.
Benki, uje kufikiria kuweka benki kwa sababu ili uweze kukopa, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa kweli ndio.
Ili uweze kukopa lazima ujisogeze kwa watu wa mabenki. Unaambia jamani, mimi niko na nyie hapa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Lakini benki hiyo huijui.
Hapana.
Na hapa tunapozungumza ofisi yoyote ya taasisi za fedha huijui.
Sijui.
Lakini una mpango wa kuijua?
Bado sijafikiria kwa kweli.
Bado hujafikiria.
Ndio.
Mimi niko kwenye chombo cha habari napata malalamiko mengi sana kutoka kwa wananchi kuhusiana na namna ambavyo upatikanaji wa vitambulisho vya NIDA unavyokuwa mgumu. Huyu bwana sasa hivi anatakiwa akasajili laini yake. Upo? Hana kitambulisho. Anaweza akapoteza simu. Ramso, kitambulisho unacho?
Hapana, bado sijapata.
Kapa, wote hawana vitambulisho. Ni kwa sababu hampendi kuwa na vitambulisho?
Sio kwamba hatupendi vitambulisho, ila vitambulisho vina changamoto.
Ni kwa nini? Ni changamoto. Umeona? Kwa hiyo kama nchi, mifumo ambayo tunaitengeneza, mifumo ni mizuri, lakini ile michakato yake inapokuwa migumu, kuna kundi kubwa sana la vijana ambalo tunalipoteza. Jamani, nguo yangu vipi? Fresh. Naweza kuondoka nayo. Nimewapigisha story ili zile dakika zangu zile nisione zimekwisha zile. Si ndio? Hapo sasa safi hapo. Bana mimi nakwenda zangu. Asanteni sana.
Karibu sana.
Asante. Haya.
Mambo yako vye, okay. Maisha ziko sawa, yani coming all the way, ila ng'ambo yako
Hapa ni Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Niko kwenye ni ofisi kubwa sana kwa sababu kuna mashine ya washikaji zangu ambao wanafanya shughuli mbalimbali. Kinachofanywa kikubwa hapa zaidi ni nini? Simu, kutengeneza ama kuuza simu?
Mostly tunafanya maintenance ya simu.
Kutengeneza simu.
Yeah.
Na kuna simu ambazo mme specialize kwamba hii ni maalum ama simu yoyote ile?
Tunatengeneza simu yoyote.
Yoyote.
Yeah.
Christian, hivi una miaka mingapi?
24.
24. Sawa na Kipanya. Musa una miaka mingapi? Mdogo kwa Kipanya kuzidi miaka miwili. Liberty una miaka mingapi?
Mimi 24.
24. Sawa na Kipanya. Hii ni ya kwenu wote watatu au ya nani na nani na nani?
Hii mimi na Libet ndo tumefungua hapa.
Aha. Alafu Musa mshikaji wenu mkamchukua.
Musa ni rafiki yetu, naye katika ofisi ya chini kule tulipokuwa tunafanya, naye alikuwa ni jirani yetu, naye akatoka pale, ndio maana tukamchukua tukawa naye hapa.
Aha. Okay. Kwa kifupi sana mimi nataka Liberty nipitishe kwenye mliwezawezaje, yani mlifanyaje mpaka mkaweza
Mpaka tukafungua.
mlikuja hiyo ofisi ilikuwepo?
Hapana, hapa kwanza ilikuwa ni bucha zamani nauza nyama huko ndani. Kwa hiyo tulikuja hapa baada ya kuwa tuko idle, tuko mtaani tuna kazi, baada ya kutoka pale.
Kwa mlipotoka pale hamkuja hapa moja kwa moja.
Tulikuwa tu kama wiki mbili tulikuwa tuko idle tuko.
Mliacha kazi. Sababu?
Sababu tunaona hem tupumzike kidogo tufanye mambo yetu kwanza.
Aha.
Tulikuwa tumetoka pale tukaa wiki moja hivi tulikuwa tumekaa mtaani. Sababu tunakaa nyumba moja, tumepanga nyumba moja na hiyo tukae pamoja, kila mtu ana sehemu yake. Ila nyumba ni moja. Kwa hiyo tumekaa baadaye tukapata wazo tufungue na sisi ofisi yetu.
Aha.
Kuna rafiki yetu mmoja ambaye ndio nyumba yao, tukampigia simu. Hapo kwani kuna frame, akasema ndio ipo. Tukaja hapo tukaangalia, ilikuwa mbaya kweli, haikuwa hivi. Vumbi nini. Tukafanya marekebisho.
Nataka kujua fedha mlizotumia.
Sosi ya hela. Fedha kwa sababu kwa tunajiwekeza wenyewe kidogo, akiba.
Mna akiba zenu.
Mameki.
Okay.
Zile akiba tukauza vitu vya ndani vingine, tukauza vitu, tukapata fedha
Kama kiasi gani?
kama milioni 2 hivi.
Aha. Kama milioni 2. Mlikopa sehemu ama ni za kwenu zenyewe zilikuwa?
Jacob.
Hatukukopa.
Hakuna sehemu ambayo mlikopa.
Hapana.
Hapana.
Tulikuwa na hela tunazojichanga wenyewe na bado tukauza, tulikuwa na simu kubwa, tukauza simu, tukauza baadhi ya vitu vya ndani. Kwa sababu tulikuwa na uhakika kwamba tuliweza kuvinunua wakati tunafanya kazi mara ya kwanza, tutaweza kuvinunua tena tukiwa na sehemu yetu wenyewe.
Aha.
Tunasema
Ah, okay. Mnafikiria kukua kwa mfumo gani? Au yani hapa ndio basi ndio basi?
kukua.
Hapana.
Hapana. Mapambano yanaendelea.
Pambano endelea.
Kukua ni wateja waongezeke, kwa sababu
Kwa sababu wateja,
Wateja wakiongezeka
unaona kama hii bodi hapa haina kitu. Inabidi ijae.
huku pembeni huku.
Kimaisha wakati huo wewe sasa hivi ukoje? Unategemea, unategemewa au unajitegemea tu?
of course naweza nikasema nategemewa.
Na nani na nani?
Kwanza mimi mwenyewe najitegemea na still bado kuna wadogo zangu, na wadogo zangu kama wanne hivi.
Sawa. Wangapi? Aha.
Alafu bado mama yangu ni mwajiriwa, lakini naweza nikasema anitegemea kwa sababu namsupport kwenye vitu vichache.
Aha.
Baba yangu namsupport, ndugu zangu wengine nawasupport.
Kwa hiyo kwa shughuli unaoifanya unategemewa. Libet?
Mimi nategemea tuseme labda ni upande mmoja.
Kivipi?
Labda mwanangu ndo ananitegemea sana.
Una mtoto wewe? Christian una mtoto?
Upcoming.
La gara hasha badala. Barla de. Kwa hiyo mwenye huko huyo bibi pia ina maana kuna mara moja moja anakupiga mzinga.
Lazima.
Si ndio? Musa
Mimi na mtoto.
kubwa.
Hapana, ndio kwanza na mwezi.
Ndio kwanza ana mwezi. Hela unaweka wapi?
Hela mimi ya kwangu binafsi naweka benki na nyingine naweka nyumbani.
Wewe una account? Ah bwana wewe. Libet una account?
Na akaunti
Hiyo nayo.
Musa?
Mimi account.
Unaweka hela unaweka kwenye nini?
Mimi huwa naweka sana kwenye Airtel Money.
Aha, wewe unaweka hela kwenye simu.
Kwenye Airtel Money kwenye simu.
Si ndio? Nataka kujua mmeshawahi kusikia chochote kuhusiana na mikopo?
mikopo. Ndio.
Ndio tunasikia sana.
Mikopo tunasikia.
Mnasikia benki, mnasikia wapi?
Tunasikia kwenye mabenki watu wanachukua mikopo, taasisi za
Benki na hizi. Kuna hizi taasisi za kukopesha kopesha hizi.
Application zao hizi.
Sijui Finca wale sijui ni bank nini, wao wanakujaga.
Ni wapi mmeshawahi kujaribu?
hatujawahi kujaribu.
Kwa nini?
Tuseme tunaogopa.
Kwa hiyo unaogopa kuchukua mkopo?
Sababu moja wapo iliyonifanya mimi niogope kuchukua mkopo, kuna kipindi nilichukua wakati niko chuo, nilichukua mkopo Tala.
Ukachukua mkopo wa shilingi ngapi?
Nikachukua mkopo 58,000.
58,000. Uko chuo.
Chaji.
Sababu nilikula ada, kwa hiyo nikachukua mkopo ni fix. Sasa ule mkopo kuulipa ikawa ni shida na message wananitumia za kunisumbua.
Na wewe hela huna.
Za kutisha.
Na mimi hela sina sasa. Na siwezi kusema nyumbani nimekopa.
Na mikwala mingi muda huo.
Kwa hiyo ni mtihani. Kwa hiyo nikaendaenda niliuza simu yangu, nikafanya mambo mambo kidogo na nyingine nikalipa. Tangia hapo nikasema aisee kukopa tena.
Utaki. Libet, sababu za kuogopa kukopa?
Mimi kaka nisikope. Labda kutokana na naona na watu wanavyokopa kopa vile, afu wanakuja kusumbuliwa kwenye kulipa. Inawezekana ukachukua hela ukakopa, ukafungua biashara yako, afu baadaye biashara ikaja ikafeli.
Ikafeli.
Utapata sasa inakuwa tabu sasa ile labda wanaanza kuuza nyumba yako, kiwanja, za kusumbua nini. Kwa hiyo
Musa, wewe unaogopa wewe uko vipi?
Mimi bwana naogopa kukopa.
Kwa nini?
Chongo ni ile unaweza ukakopa hela nyingi, sawa, si vijana na mambo mengi. Mwisho wa siku unaolifanya likabuma. Umeona? Hela watu kurudisha, ndio hivyo mtihani, mwisho wa siku watu wakuja kwako wabeba vitu vya ndani vyote sasa na hofu sana.
Christian alikopa hela si kwa sababu ya biashara. Yaani Libet alikopa hapa alipe hapa. Ushai kuona mtu huyu anakudai, alafu unakopa huyu umlipe huyu, alafu deni linakuja huku.
mfululizo.
Lakini chanzo chake ni kwamba kuna hela alikula ya ada. Lakini inawezekana ile fedha kama Libet na ni Christian kama angeifanyia biashara 58,000 hata ya karanga pengine ingezaa.
Ningemlipa.
Kuna tatizo hapa, kuna tatizo la elimu ya biashara, kwa sababu sehemu kubwa sana ya vijana wa Kitanzania kama unavyoona zilivyo nchi nyingi za Kiafrika, ajira ni tatizo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sehemu kubwa sana ya vijana wanajiingiza katika kufanya biashara, lakini wanafanyaje biashara? Sio wote wanakuwa na know how. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wengi wetu pia tunafungua biashara bila ya kufanya, wenyewe wazungu wana maneno yao, feasibility study, yani kusoma mchezo. Ndio maana watu ambao wanawafundisha watu biashara wakati mwingine wanawaambia anzia sokoni. Nini kifanyike?
Cha kwanza labda apunguze ile masharti. Masharti yawe rahisi kwa mkopaji.
Masharti.
Na cha pili ile riba ile. Ukishakopa ile riba ile pia
Ipungue.
Wapunguze zile asilimia pasenti kidogo ipungue.
Christian?
Mimi naona ukiacha masharti tu, hata the way wanavyo, yani zile returns, marejesho, waangalie the way watakavyofanya mambo kidogo yawe rahisi kwenye marejesho, yani yawe kidogo kidogo, kwa sababu unajua unapofanya kazi sio kila siku unapata.
Marejesho.
Kwa hiyo yani na marejesho nayo yawe kidogo, wao wanaangalia na mtu anafanya kitu gani, ndio wawe na seti marejesho yao.
Okay. Musa, nini kifanyike ili mikopo kidogo tusiogope kama ambavyo Libet na Christian wanazungumza?
Naam. Kikubwa kaka riba tu.
Riba.
Riba inatisha. Unaweza ukafanya kazi hapa siku ukaondoka mtupu kama nilivyokuambia Christian. Sawa. Sasa ukikuwa ushafika zako nyumbani unafikiria kesho deni, mrejesho au pia kuna riba labda kiasi kadhaa, kuna changamoto nyingine baada ya deni pia kuna riba na ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kidogo tupunguzie na sio tuwe mwepesi wa kwenda kukopi kujiendeleza kibiashara.
Okay. Okay. Kitu kimoja kabla sijamaliza mazungumzo yetu.
Maliza kaka.
Nyie mna nani, mna bima kwa mfano?
Bima.
Kwa sababu unajua mnaweza mkaja hapa mkakuta kimewaka moto hiki.
Kweli uje inatokea.
Kwa sababu nyinyi hizi mashine zinabaki ndani.
Ndio.
Kila kitu kinabaki.
Kila kitu kinabaki ndani.
Baki ndani.
Bima inakuwaje?
Bima hatujakata.
Mnajua lakini kama unaweza ukaekea bima.
Hiyo tunalifahamu. Lakini kuna sababu ambazo zinarudisha nyuma, kwa sababu unaweza kuona kwenye maisha yako kama sinema, lakini kuna sababu nyingi ambazo zinarudisha nyuma. Kama kwenye mkopo nilikwambia kilichonitokea. The same kwenye bima. Mamangu alinunua Toyota Wish Mikocheni.
Alinunua gari.
Gari ina siku tatu tulikatia bima comprehensive, ikawaka moto Magomeni Mataa. Tulihangaika miezi 6 hatujasaidiwa. Tukakosa kabisa.
Bima ilikuwa kubwa.
Comprehensive. Walituzungusha miezi 6 gari wamekaa nayo.
Mwisho hakulipa.
Hakulipa chochote, na zaidi tukakuta vitu vingine vimeibiwa kwenye gari pale pale.
Lakini nikupe tu kwa kifupi dondoo ambazo so far au mpaka sasa hivi zimeshakusanywa zinazoelezea kuhusiana na mambo ya fedha pamoja na umri. Naambiwa kwamba mobile money, yani mfumo wa kutumia fedha kwa kutumia simu za mikononi, matumizi ni makubwa zaidi kwa vijana wa zaidi ya miaka 24 kwenda juu kuliko wakati ya miaka 16 mpaka 24 kwa asilimia 9.67. Lakini pia naambiwa kwamba huduma za kibenki matumizi ni makubwa kwa vijana wa zaidi ya miaka 24, yani 24 kwenda juu matumizi yao ni makubwa kuliko vijana wa miaka kati ya miaka 16 mpaka 24 kwa asilimia 5.6. Asilimia sio ndogo sana, lakini bado namba kubwa ni ya wale vijana umri mkubwa. Lakini dondoo moja ya mwisho pia nikupe ni kwamba huduma za bima, nimeuliza hawa jamaa kuhusiana na issue ya bima, nimeuliza hapa ni kwamba huduma za bima matumizi ni makubwa kwa watu wazima zaidi ya vijana kwa asilimia 6.6. Kutoka kwenye kijiwe hiki Phone Point Bagamoyo, barabara ya Sokoni, vijana mafundi wazuri kabisa. Mimi naitwa Masoud Kipanya, endelea kunifuatilia kwenye vijiwe vingine zaidi nikitia story na vijana.